Haipatikani kila mahali duniani. Una thamani kwa sababu ufuta mnaolima Lindi unasubiriwa na dunia nzima, kwa sababu ufuta ni zao adimu, ni zao maalum duniani, sio Lindi, duniani. Korosho, wiki mbili tatu zilizopita nafikiri nilikuwa Ruangwa, nilikuwa na mkutano wa hadhara Ruangwa. Ile siku iliyokuwa nikitoka Ruangwa nije Lindi mjini, bahati mbaya ndege ikapata matatizo ya mafuta, nikashindwa kutua hapa. Nilizungumza na watu wa Ruangwa. Korosho ni dhahabu. Korosho haipatikaniki duniani kote. Korosho sio kiburudisho cha masikini duniani, sio. Huendi hoteli yoyote kubwa leo ukapewa karanga, utapewa nini? Korosho. Sina uhakika wangapi mmepanda ndege. Ukipanda ndege hupewi karanga, unapewa korosho. Nenda Ikulu leo, nenda Ikulu, nenda pale. Kama utapewa karanga, utapewa nini? Korosho. Korosho sio kiburudisho cha masikini. Nenda kapande basi hapa, utapewa korosho? Mnapewa nini? Vipande vya biskuti na chupa ya maji, si ndio? Wakikupendelea sana karanga, wakikupendelea sana visheti ngano. Upewi korosho. Korosho ni dhahabu. Korosho hatuhitaji, hatuisubiri sisi, duniani wanaisubiri. Nenda ikulu ya Marekani leo utakuta korosho ya Lindi. Nenda leo kasri ya malkia mfalme wa Uingereza utakuta korosho. Na ndio maana siku zote hakuna mtu anayehudumiwa korosho akajaziwa bakuli. Umewahi kuona? Kwa nini? Lakini watu wa Lindi mnaamini kwamba eti Mungu alitaka tuwe Waswahili Waswahili. Nani kasema? Mungu amewapa gesi. Hebu tutamke mataifa yenye gesi duniani ni mangapi leo? Kwa nini kaileta Lindi? Kwa nini asingeipeleka Zambia, Zimbabwe? Kwa nini asingepeleka mataifa mengine? Kwa nini kaileta Lindi? Gesi inayohitajika dunia nzima. Lima karanga na karanga, ukizisafisha sana utazisafirisha hapo Dar es Salaam hapa. Hiyo karanga unaipeleka nje wapi? Watu wanataka karanga wapi? Wapi? Leo mmepewa gesi. Mwenyezi Mungu alikuwa na maana yake. Watu wa Lindi msiwe masikini, msiwe fukara. Alijua dunia nzima itakuja Lindi kufuata ufuta, dunia nzima itakuja Lindi kufuata korosho, dunia nzima itakuja Lindi kufuata gesi. Kwa nini muwe masikini? Kwa nini muwe masikini? Tunakuwa masikini kwa sababu ya sera mbovu. Tunakuwa na kwa sababu ya sera. Nimepita bichi yenu hiyo, unashangaa bichi hapo wamejaa watoto tu wanacheza bichi. Ndugu zangu, hicho kipande cha bichi hicho kingekuwa kwenye mataifa mengine, hapo huo utajiri wake usipime. Leo tunakwenda pale tunakojoa kojoa tu pale basi. Tunakwenda kujisaidia saidia tu, tunaichafua chafua tu bichi, hatujui thamani yake. Lakini yote ni nini? Matokeo ya kuwa na sera mbovu. Madiwani wasiofikiria, mbunge asiyefikiria, na pengine anafikiria lakini anajua nikiwapa ujanja watu wa Lindi wakiamka wataniondoa, si ndio? Anasema acha wawe washamba, acha wawe na dhiki, ili nikileta 2000 ya kumpa aione 2000 kama vile kaonana na Mungu, ndo anamwambia sasa mlango wa pepo ule pale uko wazi. 2000.
Kwa sababu wanawasababishia dhiki kiasi ambacho akikuonesha 2000 unamwabudu. Yeye amepata ngapi kwa mgongo wako? Amepata ngapi kwa bega lako? Amepata ngapi kwa jasho lako? Ndugu zangu, Chauma tumekuja. Chauma tumekuja. Na nataka niwaambie, hawa watu wamezoea wazee wazee. Hiyo mlikuwa mnasema eti oh katibu wangu. Na mimi bado kijana, nani anasema siwezi kuongeza wa pili? Naweza kapiga jicho hapa nikaongeza wa pili hapa. Bana. Kuna rafiki yangu mmoja huwa ananiambia, "Da, Salum Mwalimu bwana, mimi naupenda Uislamu kitu kimoja tu." Kitu gani? Ah, ile mambo ya kuoa wake wanne ile. Kwa hiyo leo tumekuja Lindi watu wa Chauma kuwaomba, ekeni imani yenu kwetu watu wa Chauma. Iwekeni. Na msiiweke kwa kusema basi tumeiweka. Ipiganieni imani hiyo itimie kwa diwani wa Chauma kushinda Lindi, mbunge wa Chauma kushinda Lindi, na rais wa Chauma kushinda Lindi.